Mpaka sasa hivi vuguvugu ambalo lipo ni kuelekea kwa ufunguzi wa dirisha dogo la usajili ambapo vikosi vinaenda kufanyiwa marekebisho katika timu zao, wa kuongezwa wataongezwa, lakini pia wa kupunguzwa watapunguzwa. Ni Disemba 15 kitu kama hicho hapo kinaenda kutokea, na tutaanza kujua mbivu na mbichi, nani ni nani na nani atafanya nini. Matambo mbalimbali tumeyaona zikionekana tambo kwamba tunasubiri kwa hamu hiyo Disemba 15 kwamba tutasajili vitu vya maana, mashine zilizoshiba. Sasa unaambiwa kwamba imefahamika kuwa upo uwezekano mkubwa kabisa wa mastaa wanne kuondoka na wengine kutoongeza mikataba ya kuendelea kuchezea Simba Sports Club pindi usajili wa dirisha dogo msimu huu basi utakapoweza kufikia, huku kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Sven Vandenbroeck akitajwa kuwa ndiyo sababu kubwa. Dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 mwaka huu na kufungwa Januari 15 mwakani, ambapo timu za ligi kuu bara, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili na ligi kuu ya wanawake zitafanya usajili wa kuboresha vikosi hivyo. Simba imepanga kukiboresha kikosi chake katika dirisha dogo kwa ajili ya kuweza kuwasajili mshambuliaji mmoja wakati mwenye uwezo mkubwa wa kufunga na beki, huku akiwa tayari imeshamsajili kiungo mkabaji kutoka Uganda, namzungumzia Taddeo Lwanga aliyepewa mkataba wa miaka 2. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Dream Online TV tumezipata, mshambuliaji Mnyarwanda Meddie Kagere ndiye mchezaji wa kwanza aliyeomba kutoongezewa mkataba wa kuendelea kuichezea timu hiyo akidaiwa kutokuwa na maelewano mazuri na Sven, japokuwa pia tunaona kwamba kuna vitu ambavyo vinafichwa fichwa, lakini mtoa taarifa huyo aliyotaja wachezaji wengine ni Miraji Athumani Sheva, Charles Ilanfya na Gadiel Michael baada ya wote hao kukosa nafasi ya kucheza. Aliongeza kuwa Sheva nafasi yake imekuwa ndogo ya kucheza tangu alipopata majeraha msimu uliopita, pamoja ushindani aliyokutana nao katika kutoka kwa Luis Miquissone, Clatous Chama, Bernard Morrison, Larry Bwalya na Francis Kahata. Wachezaji wenyewe wameomba kuondoka Simba baada ya kocha Sven kuonekana kutoa hitaji katika timu yake. Kati ya hao ni Kagere. Kama unakumbuka vizuri, tangu mwanzoni mwa msimu huu kocha ameonekana kumweka benchi huku akimpa nafasi ya kucheza John Raphael Bocco ambaye kwake ni chaguo la kwanza na hivi karibuni alitamka hivyo. Lakini pia yupo Ilanfya aliyejiunga na Simba msimu huu ambaye tangu amefika ameonekana kutompa nafasi ya kucheza. Huyu alishaomba kurejeshwa KMC kwa mkopo. Sheva naye ni kati ya wachezaji watakaoondoka, ingawa bado taarifa yake rasmi haijakwenda kwa uongozi, na yeye shida ni hiyo hiyo, hapati nafasi. Anataka kwenda kulinda kipaji chake baada ya kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu kutokana na majeraha aliyoyapata katikati ya msimu uliopita, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa katibu mkuu wa Simba Arnold Kashembe kuzungumzia hilo, alisema jukumu la usajili lipo kwa kocha, kwani yeye ndiye anayependekeza usajili wa wachezaji wapya na wale wa kuachwa. Tusubiri muda ufike, kila kitu kitawekwa wazi. Sasa kutokana na sekeseke hilo kwa Meddie Kagere kuweza kuomba basi kuondoka ndani ya Simba Sports Club, basi kuna habari zingine ambazo zipo chini ya carpet zinadai kwamba MK14 the Terminator basi anaelekea Yanga, huku basi mshambuliaji huyo wa klabu ya Simba Kagere inawezekana akajiunga na klabu ya wananchi Yanga kutokana na kukosa namba ya kudumu katika klabu ya Simba, huku ikionekana kwamba mtoa pasi za mwisho akiwa Tuisila Kisinda, basi Meddie Kagere atakuwa bora sana ndani ya kikosi cha Yanga. Hizo ni taarifa ambazo Dream Online tumepenyezewa, na Disemba 15 mpaka Januari 15 tutajua ukweli na kama ambavyo tunajua Kagere mkataba wake huko mwishoni na ameomba asiongezewe mkataba ndani ya Simba Sport Club. Wadau mbalimbali wamelibariki hilo kwamba kuliko kipaji chake kiweze kufa ni bora basi akaenda kutafuta nafasi kwingine aweze kucheza. Na siku hii hapa ya leo nikwambie tu kwamba Simba Sport Club itashuka dimbani saa 1 kamili jioni kuweza kukipiga dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini Yanga unaambiwa kwamba na wenyewe wanashusha majembe manne dirisha dogo kuelekea kwenye usajili wa dirisha dogo litakalofunguliwa Disemba 15 mwaka huu na kufungwa Januari 15 mwakani. Yanga imejipanga kuboresha eneo lake la ulinzi upande wa kulia na wa kushoto. Katika kuimarisha huko, tayari ipo kwenye mazungumzo na mabeki wawili waliowahi kuitumikia timu hiyo, Hassan Kessy na David Luhende. Yanga katika eneo la beki wa kulia wanacheza Kibwana Shomari na Paul Godfrey Boxer, huku upande wa kushoto akiwa Yasini Mustafa na Adeum Saleh. Chanzo kutoka ndani ya Yanga kimetuambia Dream Online TV tayari Yanga imeshaingia kwenye mazungumzo na Luhende anayechezea Kagera Sugar na Kessy anayekipiga Mtibwa Sugar, na kama mambo yataenda sawa basi watasajiliwa. Timu yetu bado ipo kwenye maboresho madogo, hivyo utaona kocha wetu namzungumzia Cedric Kaze anaendelea kuangalia nafasi muhimu za kuongeza ili tuunde kikosi chenye ushindani sahihi. Hivyo tunatarajia kuongeza mabeki wawili kulia na kushoto. Katika nafasi hizo tunategemea zaidi kuongezewa wazawa hasa David Luhende na Hassan Kessy ambao tuna mazungumzo nao, kama tutataarifu kiaina tutawasajili. Ikishindikana basi kocha amesema ataangalia uwezekano wa kuangalia mchezaji kutoka nje ya Tanzania wa nafasi hizo ili amsajili, kilisema chanzo hicho. Wakati taarifa ikiwa hivyo, ofisa mhamasishaji wa Yanga namzungumzia Antonio Nugaz alituambia Dream Online TV kuwa tuna kama wiki moja kuelekea dirisha la usajili kufunguliwa. Wanayanga watulie, tutafanya usajili makini kuimarisha sehemu ambazo zina mapungufu. Wengine wanaotajwa kujiunga na Yanga katika usajili wa dirisha dogo ni Eric Rutanga na Meshaki Abraham. Kwa hivyo basi tusubiri kuona itakavyokuwa hiyo siku ambapo Simba, I mean Yanga wameahidi kufanya usajili huu ambao umeweza kutajwa, lakini pia Kagere ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kutua ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia tunajua Yanga wana nafasi kama mbili tu za wachezaji wa kigeni ili waweze kutimiza zile 10. Kwa Simba Sport Club wenyewe wanaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni 15 kutokana wenyewe ni mabingwa na wanashiriki ligi ya mabingwa, kwa hivyo wanaruhusa kuweza kuongeza wachezaji wa kigeni kama ambavyo tumeona wamefanya kumwongeza Taddeo Lwanga ambaye ni kiungo mkabaji kutokea kule Rwanda, na yeye ameshushwa nchini na tayari amejiunga na Simba kwa ajili ya kuweza kuziba pengo la Gerson Fraga Mbrazili ambaye ameandamwa na majeraha ambayo yatamchukua takribani miezi 6. Kwa hivyo na mkataba wake utakuwa tayari umeisha. Kwa hivyo tayari wamekwisha kuachana na Gerson Fraga na wachezaji hao kina Miraji Athumani, Gadiel Michael, Charles Ilanfya pamoja na MEDIE Kagere wakihusishwa kuondoka ndani ya Simba Sport Club. Hii hapa ni Dream Online TV, nikwambie una uhuru na nafasi ya kuweza kuniachia maoni yako hapo chini kwenye comment section kwa kile ambacho umeweza kukisikia katika taarifa hii. Nilikuletea taarifa zima, inaitwa Sports Lady Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV. Tukutane saa 1 kamili live kabisa Simba Sport Club versus Polisi Tanzania.